Ya hizi vipi, tuko na kijana yetu hapa atajiintroduce mwenyewe. Karibu kijana.
Ngoze mgoze, bazenga dedi ndani ya nyumba niko in.
Yes.
Fadhe fadhe, kimunju shtuke kikis na usikule fea yangu.
Ehe. Ehe.
Tona shida. Halo.
Bas. Yes, sasa tunakuja tuongelee mambo kadhaa yanayotokea hapa Kenya. Sasa nataka tuongee kuhusu hali ya nchi venye iko.
Nchi
Vijana wengi wamechukuliwa na Subaru Boys NIS, tunasikia polisi wamekana maneno. Wewe unasemaje kuhusu hiyo?
According to this government that we are, mi niliwaambia saa hii sisi kama Gen Z, yani tunakaa tu juu ya hewa.
Yeah. Eh, kweli.
Tunakaa juu ya hewa juu tukae kwa ile nchi ambayo tunajua we are in Kenya. Ni kama tuko ndani ya Kenya ile iko juu ya angani.
Mhm.
The real Kenya ambayo tunafaa tukue ni ile ya Kibaki, ya Moi, ya Uhuru.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Hiyo ndio ilikuwa the real Kenya.
Mhm. Mhm.
But kuna msanii anajiita Kasongo, ana nywele hadi huku nyuma. That guy seriously, eh?
Eh.
Kama yeye ndiye anarun hii Kenya, hata niende wa kwanza angewekwa kwa Subaru than even Gen Z.
Mhm. Sasa majenzi wanasema kuwa hawajaridhika na hali ya siasa inavyoendelea.
Wacha hata kuridhika, hata hiyo Kenya yenyewe saa hii hatuitambui.
Eh. Kenya hamtambui.
Wacha kuridhika, hata tu Kenya yenyewe wenye wanafanya kwa hiyo government. We don't give a fuck, we don't know them. They are bitch man.
Siku ya Jumatatu kutakuwa na maandamano, ni kesho.
Ni kesho. Wacha kusema Jumatatu.
Kwani ni mko kwa ground
Kesho Monday tuko kwa ground. Ah, yangu ware mbaya na mimi ndo nakuanga kiongozi mbele.
na unaambiaje wananchi ambao wanataka kukuja kuungana na nyinyi?
Kasongo home. Hata msipokuja mimi nitakuwa kwa ground. Sitawaambia mkuje.
Eh.
Mimi sifighti tumbo yangu wala nafightia tumbo ya mtu. Mimi nafightia Kenya yetu. Kenya yangu. Nanisikiza? So kesho tunatokea. Wewe usipotokea weka kwa mlango. Tukikufa tujakukufia, tumejikufia si wenyewe. Wewe tupeleke mazishi, zika. Makumbusho ni pale TikTok, sawa? But you are talking the reality to government. If they want to adapt people so that they benefit in their life, at labda mkitu adapt ndio everything will be good in ground, nothing will be good in ground until further notice. Mimi nimezaa kipi, mimi hata mkiniua kipi yako, bado atawasumbua, bado atawadisturb.
Haya, ni kweli, ni kweli. Sasa kuna watu ambao wamejitokeza kuwa kipaumbele na wengine wametusaliti. Kama kuna kijana alikuwa anajiita Kasmuel Makore, ameenda kuwa side ya waunga mkono ambao tulikuwa nao katika upande wa Gen Z. Unasemaje kwa wasaliti kama hao?
Mtu kama Kasmuel atarudi tu ground na ataishi Kibera soon tu.
Eh.
Atakaa pale Katwekera huko chini kwa mafi huko mali tulikuwa tunakaa yeye pia. Juu unajua anaona sasa amepata pesa, ati sasa hiyo ndio mwisho wa maisha, it can do whatever you want to do.
Eh. Ehe.
Money is not everything. Life is gooder than everything. So ukichukua pesa uweke juu sana kwa maisha yako na utakuja usote.
Kweli.
Kwani wangapi wajasote, my friend? Alafu nakuja unaenda kwa government ambayo you know even the government is confused. Na wewe mwenyewe ndio ulituambia Ruto is a liar. Ruto saa hii umeshikana mkono na my friend. Kama tumbo yako ilikupeleka huko tutakusalamia, usionekane kesho tao. Don't even see face of Kasmuel. Sura inakaa bano. Sura ya Jaluo nisioni hiyo sura kwa hii grao kesho. Utarun. Utakimbia ile design hujaifika wewe.
Kasmuel, umesikia maneno ya
Don't dare us, my friend. Kasmuel.
na unasemaje kuhusu wa viongozi wetu kama kina Okiya Omtatah wametupigania, unawaambiaje mkuu?
According to me, kama sahi kwa hii Kenya tunakaa juu ya anga, I only have my two president.
Eh. Eh. Mhm.
Niko na president ambaye anaitwa Matiang'i, Frederick Matiang'i na deputy wake Rigathi Gachagua. The remains come we risk.
Eh. Ni kweli. Sawa, asanteni sana. Link, subscribe and share hiyo video.